Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi ya siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aweka rekodi polisi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yaita wawekezaji kuboresha bandari, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika TIC yasajili miradi ya ajira 26,120 miezi minne, habari katika ukurasa wa pili. Ripoti Tanzania yaongeza demokrasia EAC, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni mzee wa miaka 65 ajinyonga wivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 8. Bwawa la Nyerere kuingiza megawati 235 gridi ya taifa mwezi huu, habari katika ukurasa wa 7. BOT yatoa angalizo wanaotaka kukopa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili kiandika walimu kupimwa kabla ya kuajiriwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura katikati akiwa na naibu kamishna wa polisi na makamishna wasaidizi waandamizi wa polisi waliopandishwa vyeo na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye hafla iliyofanyika makao makuu ya jeshi hilo Dodoma jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri sanamu za hayati Nyerere kuzua gumzo baada ya wananchi kutoridhishwa na muonekano wa sanamu za baba wa taifa. Wataalamu na wadau wa sanaa waeleza sababu tofauti na sura halisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ya sanamu mbalimbali za hayati Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Wambura, mabadiliko makubwa yanakuja polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika askari aibiwa SMG Lindoni, hofu ya tanda. Habari katika ukurasa wa 16. Takriban wiki mbili baada ya kupotea kwa silaha aina SMG inayodaiwa kuwa na risasi zisizopungua 30 katika shehia ya Msuka, mkoa wa Kaskazini Pemba, wananchi wameeleza hofu yao ya uwepo wa baadhi ya maofisa ulinzi wanaowatesa na kuwakamata vijana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbarawa asema mambo bado, bandari ya Dar yaita mwekezaji mpya. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika usajili laini za simu waziponza kampuni TCRA ya shusha rungu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. CRDB kuchochea ujumuishi wa kifedha ya wakutanisha wadau. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele siku hii ya leo. Ninalo gazeti Majira ya gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni IGP awaapisha maofisa waliopandishwa vyeo, ni wale 155 waliopandishwa na Rais Dr. Samia, asema wananchi watarajia mabadiliko makubwa na chachu ya kutenda haki. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wawekezaji wa Misri wasaka fursa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Kamati yawasilisha taarifa kitita cha mafao mfuko NHIF, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RHRC yajitosa kukatika kwa umeme, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. RC yazuia bomoa ya Mbagala Msongola, habari katika ukurasa wa 4. CRDB Media Day yaongezea uwezo wa waandishi, habari katika ukurasa wa 7. DRC Marekani yaitaka Rwanda kuacha kuunga mkono M23, habari katika ukurasa wa 19. Kasi ya Rais Samia kufungua uchumi iwaamshe wasaidizi, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Sheria mpya mafao kutumika dhamana ya mkopo ni kabla mwanachama hajafikia umri wa kustaafu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. 1. Wanaopata ulemavu kupewa mafao maalum. Aliyeajiriwa sehemu mbili kuchangiwa kote. 3. Wanaoendelea hadi miaka 70 waundiwa utaratibu wao. 4. Mafao wategemezi wa marehemu kuongezwa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika maandamano Chadema jijini Mbeya yaiva. Habari ni katika ukurasa wa 16. BOT kuna watu wameficha dola. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni mjane wa nyama ya swala apatiwa mtaji wa biashara. Habari katika ukurasa wa 3. Askofu Bagonza aja na tafakuri kifo cha Lowassa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RHRC yasema mgao wa umeme unaminya haki za binadamu. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika PSG yajiandaa kutwaa Osimhen. Habari katika ukurasa wa 22. Gamondi aifungia kazi CR Belouizdad. Habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba na hesabu kali ikifuata ASEC. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kikwete gumzo, familia ya Lowassa yambania nafasi kutoa salamu msibani. Rais Samia ashangiliwa akitaja ustahimilivu wa Lowassa, wasusa kuweka jina picha za enzi zao kwenye kitabu. Makonda roho ngumu, Nape Msukuma wakosekana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Apata ajali kiwandani TBL, adai kutelekezwa. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Lowassa ni kamusi ya uongozi, habari katika ukurasa wa 7. Utafiti maji ya chupa za plastic hatari kwa afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Rais Samia avunja rekodi ya mapato, utalii dhahabu zaingiza trilioni 8, mauzo bidhaa za nje nchi, mauzo bidhaa nje nchi ya paa. Habari katika ukurasa wa 3. Biteko avunja ukimya kukatika kwa umeme, asisitiza siasa zisigawe wananchi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NEC yaalika watazamaji uchaguzi kata 23. Ajali ya gari ya ua mmoja Morogoro ya jeruhi 7. Habari katika ukurasa wa 3. Wafanyabiashara lipeni kodi serikalini Mwinyi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi Ngorongoro wamiminika Msomera. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani, lenyewe limeandika ngoma awaziri kete ki chama, ishu ya Mayele Yanga iko hivi. Habari katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 15. Ijayo ni ASEC vs Simba Ijumaa Februari 23 Ivory Coast. Gazeti hili limeandika Pacome atangaza maafa Yanga, ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Yanga vs Polisi Tanzania leo Jumanne saa 12 kamili jioni Azam Complex. Kocha ASEC apata pigo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanne gofu wafuata taji South. Lakini pia gazeti hili limeandika Rasmus kawa mtamo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Premier League, Man City vs Brentford, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne ni Inter Milan vs Atletico Madrid, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Giuseppe Meazza. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya Kiranga Komo. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga yaikabili polisi ASFC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yaishusha Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yawaacha nyota watatu, gazeti hili likiandika kikosi cha Simba kimeondoka alfajiri ya leo kwenda nchini Ivory Coast wavaa ASEC Mimosas, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika bila nyota wake watatu. Ni nyota gani hao? Gazeti hili limeandika kwa undani zaidi. Gazeti hili limeandika gwiji wa riadha Kenya fariki dunia, habari katika ukurasa wa 22.
Yanga yatangaza mikakati kuikabili Belouizdad, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club na hesabu kali ikifuata ASEC yabeba majembe 23 bila Ayubu, kocha afunguka sababu kutokuwa na kipa namba moja, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Gamondi aifungia kazi CR Belouizdad, habari katika ukurasa wa 23. Ancelotti sare yetu sababu si Mbappe, habari ni katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.